Maana mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli. Watu wanachama, wapenzi na mashabiki wangependa kujua nini kinachoendelea katika klabu ya soka ya Simba. Watu hawaelewi nini kinachoendelea katika klabu yenu.
Kile ambacho kilichoweza kukipata mwishoni mwa msimu. Imekuwa msimu mbaya kwelikweli kushika nafasi ya tatu, lakini mbali na hivyo kuelekea michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Waswahili wanasema kuteleza sio kuanguka, kwa maana kwamba na asiyekubali kushinda basi huyo si mshindani. Kwa hiyo sisi tunakiri kweli tumeshindwa, kwa maana kwamba msimu huu wa 23-24 kidogo kwetu ulikuwa sio mzuri sana. Kwa hiyo tunakubali hilo, lakini msimu unaofuata mambo yataenda kuwa mazuri zaidi. Tupo katika michakato mizuri kweli kweli ya kwenda kuimarisha pale ambapo kulipokuwa na shida. Watu wengi wanazungumza kuhusiana na wachezaji wengine wanaenda mbali zaidi, lakini mambo mazuri yanakuja.
Hapo hapo katika wachezaji kuna baadhi ya wachezaji inasemekana kwamba wameshamalizana na klabu ya soka ya Simba na hawatakuwa sehemu ya klabu hiyo ya klabu yenu kwa msimu unaofuata. Hapa kuna wachezaji kama vile Sadio Kanouté, lakini pia inasemekana Inonga tayari mmeshamalizana naye, Ayubu Lakred, Aishi Manula na kocha magolikipa. Hii hapa imekaa kaje bwana mjumbe kutoka katika klabu ya soka ya Simba?
Kuhusu wachezaji ambao tumeweza kumalizana nao, kwa maana kwamba msimu wa 24-25 hatakuwepo katika msimu huo, hiyo ni jambo la kawaida, kwa sababu hata tunaona kwenye vilabu vikubwa barani Ulaya huko mwishoni mwa msimu na kuanza msimu mpya kunakuwa na wachezaji ambao wao hawatoendelea nao katika msimu mpya. Ayubu Lakred ni kweli tunafahamu hilo, kwa maana kwamba aliweza kuaga mashabiki wa Simba katika mchezo wetu wa mwisho pale Benjamin William Mkapa, lakini pia kwa Henock Inonga Baka, kwa maana kwamba yeye yupo mbioni kufanya ile transfer kutoka kwenye klabu ya Simba na kuelekea katika klabu ya FAR Rabat kule nchini Morocco. Kitu ambacho kilichobakia hapo ni kusubiri hatima ya mwisho ya viongozi kumalizana na uongozi wa klabu ya FAR Rabat, kwa maana kwamba ni mambo madogo madogo tu ambayo yanayoweza kuyasubirisha, lakini mpaka sasa kila kitu kinaenda sawa. Kuhusu Saido Ntibazonkiza, Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, au bado hawajatoa maamuzi kamili kutoka ndani ya uongozi, kwa maana kwamba management na kurugenzi ya utawala kwa Simba bado hilo halijawekwa wazi, lakini mtu ambaye aliyekuwa amewekwa wazi katika hilo ni hao wachezaji ambao nilioweza kukwambia. Kwa hiyo wanakuja wazuri na wanaondoka kuwa wazuri, na imani ya kwamba kila kitu kitaenda sawa msimu unaofuata.
Ukiangalia golikipa Ayubu Lakred amekuwa na msaada mkubwa sana katika klabu ya Simba, hasa kwa kipindi hiki ambacho Simba mnamkosa Aishi Salum Manula. Mmejipangaje sasa katika kuhakikisha kwamba mnapata golikipa mwingine ambaye atakayeweza kwenda kurithi hiyo mikoba na kwenda kuitendea haki? Maana kuna za chini chini, kuna makipa wengi tu wanatajwa, huenda wakaja kubeba wakaja kurithi mikoba ya Ayubu Lakred. Hii nayo imekaa kaaje bwana mjumbe?
Siku zote hakuna mchezaji muhimu kwenye klabu ya yote ile duniani, bali ni mchezaji ambaye akisajiliwa kwenye klabu, kwa maana kwamba majukumu yake makubwa huyo mchezaji ni kwenda kuitumikia hiyo klabu ambayo iliyoweza kumsajili. Hakuna mchezaji ambaye muhimu kwenye kikosi. Nikupe mfano mmoja, Louis van der Sar aliyekuwa golikipa wa Manchester United alikuwa kipa bora kwelikweli. Hakuna golikipa ambaye Manchester United ilikuwa na kipindi kizuri cha golikipa kama yule Louis van der Sar, lakini mwisho wa siku ikafika kipindi Manchester United wakaamua kumbadilisha kipa, wakamleta makipa wengine, na mpaka hivi sasa bado wanaendelea kustruggle kwenye swala zima la ukipa. Waliweza kumpata David De Gea, kwa maana kwamba aje kurithi hiyo mikoba, na kweli amefanya vile ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo kwa upande kwa Ayubu Lakred, kwa maana kwamba anayeondoka ni mzuri na anayekuja ni mzuri. Unajua, shabiki wengi wa Simba ni kama vile wanaogopeshwa na watu ambao walikuwa nje ya klabu ya Simba, lakini sisi ambao tuko ndani ya klabu ya Simba tunajua nini ambacho kinachoenda kutokea kwa msimu unaofuata. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, uongozi wa Simba uko imara zaidi, na kitu ambacho wasichokuwa wanakijua, kwa maana kwamba uongozi wenyewe wa Simba umeshakiri na umeshatambua kosa kubwa ambalo walioweza kulifanya au tulioweza kulifanya katika misimu mitatu hii mfululizo. Tumekiri hilo kweli, makosa yamefanyika, lakini mtoto akinyea kiganja huwezi kukata huo koo. Isitoshe lazima uoshe na mambo mengine yaendelee. Na wasi shabiki wa klabu Simba, wanachama, wapenzi wa soka nchini Tanzania wakae kwa kutulia. Uongozi wa Simba uko imara, hususan rais wetu wa heshima wa klabu Wekundu Msimbazi Simba Mohamed Dewji yuko katika harakati nzuri na ofa imeshamfikia, kwa maana kwamba ile ripoti ya msimu mzima wapi ambapo panapohitajika kwenda kufanya maboresho, hiyo ripoti imeshamfikia na ameshatoa kiasi cha fedha ambacho viongozi sasa wanahitajika kuingia sokoni kwenda kuwatazama hao wachezaji, na sio kuingia sokoni, wachezaji wameshapatikana, ni swala tu la muda liweze kufikia hao wachezaji kwenda kutangazwa.
Klabu ya Coastal Union nayo imeingia katika michuano ya kimataifa na mtakuwa miongoni mwa timu ambayo mnakwenda kuwa nayo mnawakilisha katika kombe la shirikisho. Kuna wachezaji wanasemekana mnawahitaji kutoka Coast, na kwa sasa hivi inasemekana kwamba tayari Lameck Lawi mmeshamalizana naye. Hii nayo imekaa kaje? Na pia kuna tetesi kwamba golikipa Ley Matampi huenda ndo akawa mrithi wa mikoba ya golikipa Ayubu Lakred. Hii nayo imekaa kaje bwana mjumbe?
Kuhusu wachezaji ambao sisi tunaowahitaji kutoka klabu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya pale mkoani Tanga, ni kweli kwa wachezaji tunawahitaji kwenye klabu yetu, kwa maana kwamba waende kuongeza nguvu pale ambapo kulipokuwa na madhaifu, kwa maana kwamba waje kuongeza ile chachu ya ubora au kukifanya kikosi kiwe bora zaidi kulingana kwa wachezaji ambao tunaowahitaji. Na mchezaji yeyote ambaye yuko nje ya klabu kubwa barani Afrika, namba 7 kwa ubora barani Afrika, ni klabu pekee yenye historia kubwa michuano ya mabingwa barani Afrika kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, si nyingine ni klabu Simba Sports Club. Kwa nini? Tumeingia mara 5 mfululizo michuano ya mabingwa barani Afrika, robo fainali 4 michuano ya mabingwa barani Afrika na robo moja ya kombe la shirikisho. Miongoni mwa vilabu vingi vinashindwa, vina struggle kuingia mara kwa mara michuano ya kimataifa, wanaingia ingia toka, msimu unaofuata hawaingii, msimu unaofuata wanaingia. Lakini klabu pekee nchini Tanzania ambaye ni klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ndiyo klabu ambayo inayoongoza kuingia mara kwa mara michuano ya mabingwa barani Afrika. Kwa mchezaji yeyote yule ambaye yuko nje ya klabu ya Simba anatamani kuja kuchezea Simba, basi hata ukipelekwa ofa Simba inamhitaji mchezaji huyo, basi lazima hiyo klabu ikubali ofa ambayo klabu ya Simba wanayoihitaji kutoka kwenye klabu hiyo. Kweli hao wachezaji mpaka hivi sasa hatua ya mwisho tumeshaweza kuzungumza nao pamoja na management yao na wasaidizi wao, wasimamizi wao, mambo yako mazuri. Saa na muda, wakati ukifika, wachezaji hao wataenda kutangazwa ndani ya miamba ya mtaa ya Msimbazi.
Sasa kuna taarifa nyingine pia kuhusiana na mchezaji Che Fondoh Malone kwamba inasemekana anahitaji kuondoka. Vipi kuhusu kauli yake kwamba anahitaji kwenda kucheza timu kubwa zaidi ili aweze kupata mafanikio kulinganisha na yale ambayo ameyapata katika klabu ya soka ya Simba. Hii nayo imekaa kaje?
Kuhusu Che Fondoh Malone kuondoka kwenye klabu ya Simba, hizo habari ni habari za mtandaoni, kwa maana kwamba sio za kweli, kwa sababu ukimzungumzia Fondoh Malone kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye ni mpya kwenye msimu wa 2023 2024. Huu ni msimu wake wa kwanza, na performance ambayo ameweza kuionyesha ni performance kubwa zaidi. Kinachozungumza kwa hivi sasa huko wachambuzi wa Instagram, kwa maana kwamba hizo habari hazina ukweli wa 100%. Anataka aende wapi? Tumemtoa pale nchini Kameruni, kwa maana kwamba klabu ambayo alikuwa anaichezea ni klabu ile ile ambayo tumetoka kuizungumza hapa, kwa maana kwamba wanaingia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu, wanakaa miaka 5, wanarejea tena katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Unadhani unaona tofauti ambao uliokuwepo hapo, kwa maana kwamba klabu Simba ndiyo klabu yenye historia kubwa katika vilabu hivi ambavyo unavyovizungumza hapo. Anataka aondoke Simba, anaenda wapi? Hizo habari sio za ukweli. Ni nakiri kwa kusema kwamba Che Malone Fondoh bado ataendelea kuwa imara zaidi katika miamba ya Msimbazi, na bado ataendelea kuihudumia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na bado atakuwepo sana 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 kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Ndani ya misimu minne Che Fondoh Malone bado ataendelea kuitumikia wana Msimbazi.
Kocha wa makipa Bwana Kadena inasemekana kwamba anahitaji kuondoka na yeye akaangalia changamoto nyingine. Hebu waweke wazi kwamba wanazengo wanataka kujua nini kimesibu. Je, kuna sintofahamu katika klabu? Maana inasemekana wanasema hakuna maelewano mazuri. Je, hii nayo imekaa kaje au ndo wao tu wachambuzi wa Instagram?
Kuhusu Dani Cadena, ni kocha mwenye profaili kubwa kwelikweli, naweza nikasema hivyo barani Afrika. Ni kocha ambaye profaili yake inaonyesha ni kocha wa magolikipa, lakini ndani ya leseni yake ipo kipengele cha kuwa kocha mkuu wa kikosi, kwa maana kwamba ana license A Pro Europe, kwa maana kwamba ana leseni ya ukocha ambayo hiyo ni leseni A ya kusimama katika benchi la ufundi. Ukiachana hilo, pia ni kocha wa magolikipa. Dani Cadena kuondoka kwenye klabu ya Simba, hizo habari nazo pia zikaendelea kuwa ni tetesi. Tunasema kwamba kipindi hiki ambacho ligi imemalizika, kila mmoja anakuwa anazungumza lake, huyu anasema hivi na huyu anasema hivi, kwa sababu msimu hii mitatu klabu ya Simba tumekuwa na ingia toka ingia toka, kila mmoja analizungumza lake kutokana na performance yetu sio nzuri sana, kwa kila mmoja anazungumza kutokana na ubovu ama msimu wetu kwa mbaya zaidi, kwa kila mmoja anazungumza lake, kwa maana kwamba wameshaona tobo la sisi kutusema kutusimanga, basi kila neno baya basi litaenda klabu ya Simba, kila tukio baya basi litaenda kwenye klabu ya Simba. Dani Cadena bado ataendelea kuitumikia klabu ya Simba, huo ni msimu wake wa pili, bado ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Unadhani Ali Saleh ubora aliyokuwa nao misimu miwili hii mfululizo unatokana na Dani Cadena, kwa maana kwamba ni kocha mwenye viwango amemtengeneza Daniel Cadena, kwa maana kwamba kipa mwenye uwezo mzuri kwelikweli. Kombe la Ngao ya Jamii kule mkoani Tanga, Ali Saleh ana backup na kichwa kuna kitatu, kwa maana kwamba katika milingoti mitatu amepata bora zaidi. Kwa hiyo hawezi kuondoka Dani Cadena, na klabu ya Simba haiwezi kumfukuza kocha mwenye viwango mwenye profaili kama hiyo, kocha ambaye anavaa viatu au anazo kofia takriban na kofia mbili, anaweza kusimama kama benchi la ufundi kuwa kama kocha mkuu wa kikosi hiko, lakini mbali tena hilo ana uwezo kuwa kama kocha wa magolikipa. Unadhani kocha wa aina hiyo utampata wapi kama sio klabu nambari moja kwa ubora barani Afrika? Ni klabu Simba Sports Club nchini Tanzania.
Okay, na kuhusiana na kocha, ujio wa kocha mpya, inasemekana kwamba Ibenge huenda akaja kurithi mikoba ama kocha wa ASEC Mimosas. Wanazengo wanapenda kujua kwamba je, kuna yoyote kati ya hao ameshaanza kutuma profile yake na muweze kwenda kuangalia CV yake kama anaweza kuinua klabu ya soka ya Simba au nayo bado tu inabaki kuwa kama ni tetesi.
Kuhusu kocha mpya kwenye klabu ya Simba, zimeshakuja maombi chini ya maombi 50. Hizo ni maombi ya makocha ambao walioweza kutuma maombi kuja kuifundisha club namba 7 kwa ubora barani Afrika, ni Simba Sports Club. Katika maombi hayo 50 wapo makocha ambao wenye maprofaili kubwa barani Afrika. Unapomzungumzia Florent Ibenge, Ibenge ni kocha ambaye mwenye profaili kubwa kwelikweli. Unaikumbuka AS Vita kutoka pale nchini Kongo, ilikuwa bora zaidi, ilikuwa klabu pekee ambayo ilikuwa inaingia mara kwa mara michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini baada ya kuondoka Florent Ibenge, mpaka leo AS Vita uioni na wala huitazami kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Baada ya kutoka hapo, Florent Ibenge akaenda kule RS Berkane akaita kombe la shirikisho. Baada ya kutoka hapo akaelekea pale Al Hilal Omdurman pale nchini Sudan. Kiukweli hizo taarifa bado hazijawa rasmi, kwa maana kwamba tunaenda kumtangaza kocha wa aina gani, ama atakuwa yeye Florent Ibenge. Muda ukifika, kila mmoja atajua nani ambaye atakuja kuihudumia klabu hiyo ya Simba. Unapomzungumzia Julian Chevarai ambaye huyu kocha ni kocha ambaye mwenye falsafa kubwa kwelikweli. ASEC Mimosas takriban ya misimu hii mitatu imekuwa bora zaidi, imeweza kuuza wachezaji takriban wachezaji 10 kwa misimu miwili mfululizo, na si kuuza, wameuza wachezaji wao muhimu kina Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula, unamzungumzia Aubin Kramo, unamzungumzia kuna kipindi walikuwa sisi tulikuwa tunamtaka Karamoko Sankara kwa maana kwamba aje kuitumikia klabu hiyo ya Simba, lakini bado hilo dili pia inaendelea kufuatiliwa zaidi. Lakini kwa upande wa kocha Julian Chevalai, kwa maana kwamba muda ukifika basi taarifa ya klabu ya Simba, kocha wa aina gani tena kumtangaza kocha ambaye atakuja kuitumikia klabu ya Simba ni kocha wa aina gani, bado hilo swala ni watu wanatakiwa wawe wavumilivu, kila kitu kitakuja kuwa sawa.
Sasa ni kushukuru sana wanamjumbe kwa hayo. Pia wapenzi wanachama na mashabiki watakuwa wanajua sasa nini kinaendelea. Asante sana kwa wakati wako. Tunashukuru kwa ushirikiano.
Basi mimi nashukuru sana kiongozi.
Huyo alikuwa ni mjumbe kutoka katika klabu ya soka ya Simba ambaye alikwenda kuelezea kuhusiana na hali ya klabu hiyo. Watu walikuwa na